Mmenichezea, imetosha. Mmenihangaisha, imetosha. Mmenisumbua, imetosha. Sema leo nimekasirika, naingia rohoni, naingia rohoni, naachia nyota yangu popote ilipo, makaburini, kwenye vichaka, kwenye mapango. Njoo, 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 piga kelele, piga kelele, piga kelele, hiyo inarudi, piga kelele, njoo, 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 njoo. Inarejea, inarudi, inarudi, hiyo, hiyo, njoo, njoo, piga kelele.
Lakini kama wewe ni mtu wa Mungu utaelewa ninachokisema. Anasema mahali hapa palikuwa pamejaa wingu la Mungu, palikuwa na uwepo wa tofauti. Wameshuhudia zaidi ya watu watatu wakisema jambo ambalo lina mifanano vile Mungu ambavyo alihudumia watu wake mahali hapa. Nyinyi hamuelewi kwa sababu mmezoeshwa kutokuelewa vitu ambavyo vinatembea mahali hapa. Laiti ningekuwa mimi ni wewe, ningeahirisha kila kazi zangu ili mradi niweze kushiriki baraka hizi. Wakati mwingine utaona tu mambo yanafanyika, unaona ni jambo rahisi, lakini tumemshuhudia Mungu sisi akiponya. Kwenye ibada ya leo asubuhi, kuna binti mmoja yuko hapa, wakati wa maombi anaombewa, akasikia tumbo limevuruga. Baada ya tumbo kuvuruga, nikamwambia nenda na watendakazi huko chooni ukaone nini kimetokea. Mapepo walikuwa nasema hatumuachi, tumemwekea nywele ndani ya kitovu chake, tumemuingiza kwenye maagano. Wakati tumbo limevuruga, alivyoenda chooni, aliporudi akatoa nywele. Yani haja aliyoipata kule chooni ni nywele. Nafikiri kama wakati mwingine tukija hapa tutatengeneza mazingira mazuri ili watu wale matomaso wa Kigamboni wapate kujionea matendo makuu ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Na tutafika wakati mwingine tutafanya kwa namna hiyo, tutakuwa tunaongea mambo yanaonyeshwa hapa live. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni mambo makubwa yanatendeka isivyo kawaida, mambo ya ajabu. Watu wamelishwa vitu vya ajabu. Wakati anatapika leo asubuhi, akatoa damu kwenye beseni, akatoa damu na akaenda chooni, akatoa nywele. Nywele zimejipanga, ni nywele tu zimetoka. Imagine unatembea kwenye mwili una vitu vya ajabu vya namna hiyo, alafu nakuja hapa unachukulia simple. Ukija kwenye makongamano yetu uje na imani. Sema imani.
Imani.
Sema imani.
Imani.
Sema imani.
Imani.
Na leo nakufundisha kuhusu imani. Kama hauna imani huwezi kupokea. Kinachofanya mtu apokee ni imani. Na ndio maana wakati fulani, wakati Yesu anafanya kazi na watu wake, alipokuwa anafundisha jamii ile, alishangaa kutokuamini kwao. Inabidi aache kuwaombea, ikabidi aanze kuwafundisha ili mradi wawe na imani, ili kusudi anayoyafanya Yesu pasiwepo na watu anashangaa, bali kuwe na watu ambao wanapokea.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati fulani mambo yanayotendeka Kigamboni ni makubwa sana, ni mambo makubwa ya kushangaza.
Ndio.
Wakati mwingine ni ya ajabu, hayaelezeki.
Yes.
Kwa akili ya kibinadamu ni ngumu sana.
Ndio.
Wakati fulani nilikuwa namwombea binti mmoja kwenye ibada, kama sikosei ilikuwa Jumapili. Binti mmoja kama sikosei na mwanafunzi yule, wakati tunaomba kaanza kutapika. Alitapika vitu vyeusi vingi sana, vitu vyeusi vingi kama lundo la namna hii, anatapika tu. Angalia vitu kama hivyo ndani ya mwili wa mtu ambavyo inahitaji imani ili mtu wa namna apate kukombolewa. Unaweza ukawa hapo ulipo unajiona uko salama, kumbe hauko salama. Unahitaji umwamini Yesu Kristo ili akufanye uwe salama.
Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna watu wanatembea na vitu Alikuwa analalamika miguu inawaka moto.
Amina.
Analalamika miguu inawaka moto.
Ndio.
Wakati ya maombi inaendelea, yule mama akatapika nyuzi kama ni katani ile.
Amen. Amen.
Ilikuwa namna ya katani.
Ndio.
Akatapika katani.
Amen.
Alivyotapika ile katani, maumivu ya miguu ilikoma.
Ndio. Yes.
Mpaka hivi ninavyoongea sumbuliwi tena.
Amina, amina.
Nini maana yake? Ni imani.
Amina.
Mungu anaponya.
Yes.
Hata leo atakuponya. Mungu anainua. Hata leo atakuinua.
Amina.
Hakuna jambo linaloshindikanika kwa Mungu.
Yes.
Hakuna jambo linalomshinda Mungu. Hakuna jambo lililogumu kwa Mungu.
Yes.
Yote yanawezekana. Haleluya.
Amen.
Mama mmoja leo asubuhi yuko hapa hapa.
Ndio. Amen.
Wakati tunafanya ibada, anasema alikuja mwili wote ni dhaifu.
Ndio. Yes.
Anajisikia maumivu makali.
Ndio.
Mwili wote umechoka.
Ndio.
Lakini baada ya maombi akapona.
Amina, amina.
Na wewe leo amini tu. Leo utaponya kwa jina la Yesu. Leo utafunguliwa kwa jina la Yesu. Leo utakutana muujiza wako.
Yes.
Hautakuwa kama ulivyokuwa.
Ndio.
Maisha yako yatabadilishwa.
Yes.
Afya yako itabadilishwa. Afya yako itabadilishwa.
Ndio.
Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Imani inaponya.
Ndio.
Imani inainua.
Yes.
Imani inaumba.
Ndio.
Imani ni uumbaji.
Amen.
Hauwezi kuumba afya ikatokea kwenye maisha yako kama hauna imani.
Ndio. Ndio. Yes.
Hauwezi ukaumba utajiri ukaanza kuuona kama hauna imani.
Ndio. Ndio. Amina.
Hauwezi kuwa mtu fulani bila kutangulia kwanza kuwa na imani.
Amina. Yes.
Leo kuwa na imani, utapokea kuinuliwa.
Yes. Yes.
Leo kuwa na imani, maisha yako yatabadilishwa. Sema amen.
Amen.
Huwezi kufika sehemu ambako unataka ufike kama una imani ya kufika hapo.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Wote unaona amefanikiwa ni imani.
Amen.
Hakuna ambaye alizaliwa na kitu.
Ndio.
Kila mmoja amevifanya vitu vitokee.
Ndio.
Na imani ni ile hali ya kuumba jambo ambalo halipo, unalifanya liweze kuwepo.
Ndio. Amina. Amina.
Ambalo halikuwepo, unalifanya lianze kuonekana.
Yes.
Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna watu mko hapo, ni watu ambao ni wakubwa, lakini mmekosa imani.
Ndio. Yes. Ndio.
Soma Matendo ya Mitume 14.
Amen.
Ule mstari kama sikosei wa 9. Kulikuwa na mtu mmoja ni mgonjwa, ni dhaifu, hawezi kabisa, ana afya, ni dhaifu. Alipoona watumishi wa Mungu wanakuja, akapanda imani moyoni mwake, akasema hawa watu uwepo wao nitapokea uponyaji, nitapona. Kabla hajapona alianza kuona uponyaji. Kabla hajafunguliwa alianza kuona uzima. Sema amina kwa jina la Yesu. Na wewe leo utapona kwa jina la Yesu. Na wewe utafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Utakutana muujiza wako kwa jina la Yesu.
Yes.
Sema amina. Sema amina.
Yes.
Haijalishi unaumwa, umekuja unaumwa, leo utapona. Haijalishi umekuja umerogwa, leo utafunguliwa. Haijalishi umekuja uwezi, leo utapokea kuweza. Pokea kuinuliwa, pokea uzima, pokea afya, pokea uponyaji, pokea uzao, pokea kizazi, pokea watoto, pokea biashara, pokea kazi, pokea.
Weje, hautakuwa vile ambavyo ulikuwa, lakini ili tokee hayo lazima uwe na imani.
Amina. Ndio. Yes. Amina Baba, amina.
Anasemaje Matendo ya Mitume?
Matendo ya Mitume sura ya 14 tuanze mstari wa 8 na kuendelea, nasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu,
Ndio, ndio, ndio. Palikuwa na mtu mmoja dhaifu, dhaifu wa miguu,
dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye.
na hapo Kigamboni palikuwa na mtu ambaye hajiwezi, hata historia yake ni mbaya, historia yake haieleweki.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Amina.
Watu wamemwangalia kwa namna ambayo wanamuona hawezi kufanikiwa, lakini alipomuona mtumishi wa Mungu alipata imani moyoni mwake, akasema kwa ujio huyo mtumishi, yale yalikuwa yaendi yataanza kuenda kwa jina la Yesu, yataanza kwenda kwa jina la Yesu.
Yes. Ndiyo. Yes.
Kama unanielewa sema fire. Haleluya, haleluya, Yesu fire.
Anasema ambaye hajaenda kabisa.
Anasema ambaye hajaenda kabisa.
Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena.
Kuna watu mna historia ya maisha ya kwenu, kwenu hakuna aliyefanikiwa.
Ndiyo.
Mimi nakwambia wewe ndio utakuwa wa kwanza kufanikiwa. Nasema ni wewe unayeamini. Gonga na watu watatu, sema ni mimi, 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 ni mimi. Nasema ni wewe, ni wewe.
Jesus.
Ni kweli imezoeleka, lakini leo nakubadilisha. Nabadilisha historia yenu, nabadilisha historia ya ukoo wenu. Wewe ndio utakuwa hatua zao, wewe ndio utakuwa nguvu yao, wewe ndio utakuwa furaha yao, wewe ndio utakuwa mipenyo yao. Watakutana na Mungu kupitia wewe, watapanda ndege kupitia wewe, watapanda gari kupitia wewe. Sema fire. Kwa historia ya mtu yule alikuwa ni dhaifu tangu kuzaliwa, hajawahi kwenda. Kuna watu tangu historia yao hakuna aliyefanikiwa, hakuna aliye mzima. Leo natangaza uzima ndani yako, natangaza afya njema, natangaza uponyaji, natangaza afya. Pokea, pokea kuinuliwa, pokea nguvu, pokea utiisho, pokea kibali, pokea kibali, pokea maisha mapya. Hautakuwa hivyo ulivyo. Nageuza historia yako. Waliokuona kwa namna hiyo watashuhudia ukitembea, watashuhudia ukikimbia, watashuhudia ukijenga, watashuhudia ukiendesha gari, watashuhudia ukizaa. Waliokuona wewe tasa watashuhudia ukinyonyesha. Hautakuwa hivyo ulivyo. Walioshuhudia kahaba watakushuhudia ukihubiri Injili. Walioshuhudia ulevi watashuhudia ukimwimbia Bwana. Sema fire, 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 fire. Pokea, pokea, pokea uzima, pokea kibali, pokea uponyaji, pokea uzao, pokea. Kuanzia leo ninayainua maisha yako. Waliokulaani mimi leo nakubariki. Waliokupuuza narudisha heshima. Waliopoteza wazazi wako, ulioipoteza mwenyewe, nairudisha. Pokea heshima, pokea heshima, pokea heshima, Jua wenyewe. Leo unapokea kizazi, unapokea uzao, unapokea watoto naingia kwenye tumbo lako, pesa zinaingia kwenye mikono yako, akaunti yako haitaishiwa, mali yako haitapukutika. Pokea. Kama ulilaaniwa na wazazi, mimi ni mzazi wa kiroho, leo nakubariki. Kama ulilaaniwa na watu wachawi, leo nakubariki, leo nakubariki, leo nakubariki. Unatembelea laana za wazazi, kosa la wazazi linakutesa wewe. Kuanzia leo hautateseka, hautateseka, hautateseka. Naona nguvu ya Mungu inashuka ndani yako, inaingia ndani yako, inatembea ndani yako, inaingia ndani yako. Naona hiyo nguvu inashughulikia kizazi chako, inashughulikia mikono yako. Walikuloga, leo nakubariki. Walikushusha, leo nakuinua. Walikutambikia, leo nakubariki. Pokea. Oh. Yana maina maina yana mamaya likota maya lindorobo sakakao. Na uona mkono wa Bwana ukibadilisha hatima yako. Umelia, imechoka, umeteseka, umechoka, umeomboleza, umetosha. Pokea furaha yako. Naona wingu la Mungu linashuka ndani yako. Naona nguvu ya Bwana imekuja na majibu yako, imekuja na majawabu yako, imekuja na kizazi chako, imekuja na nyota yako, imekuja. Pokea nyota yako, pokea nyota yako iliyoibiwa na wachawi, iliyoibiwa na waganga, iliyoibiwa na mizimu, walioiba washirikina. Leo nairejesha nyota mafanikio, nyota mashamba, nyota kifugo, nyota ya elimu, nyota narejesha, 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 narejesha yaliyoibiwa na palale, yaliyoliwa na narejesha. Pokea, pokea. Naona nguvu ya Mungu, naona uwepo wa Baba, naona nguvu ya Baba, naona nguvu ya Baba. Pokea kuinuliwa, pokea uzima, pokea afya, pokea. Yanaina rapa papa yana maina yene maina. Kuna watu mlilaaniwa, leo nawabariki. Kuna watu mlikataliwa, mnarejeshewa heshima. Kuna watu mlipuuzwa, mtaanza kutafutwa. Kuna watu mlipewa majina, nabadilisha majina yenu, nabadilisha majina yenu, nabadilisha majina yenu, nabadilisha majina yenu. Kuna mtu mmoja yuko mahali hapa, jina lake inabadilishwa. Uliitwa kahaba, utaitwa mtumishi. Uliitwa malaya, utaitwa Bwana. Kuanzia leo nabadilisha hatima yako, nabadilisha hatima yako. Walikulogezea katika ulevi, leo naondoa hiyo roho ya ulevi. Walikulogezea katika umalaya, hiyo roho naiondoa. Achia watu hawa, achia watu hawa, wewe shetani, achia watu hawa, achia watu hawa, achia watu hawa, achia watu hawa, achia watu hawa. Sema achia, achia, achia. Kuna watu wanaachiliwa kutoka kwenye mashimo, kuna watu wanaachiliwa kutoka kwenye mapango, kuna watu wanaachiliwa kutoka kwenye laana, wanakimbia mbio. Hao waliofungwa na nguvu za giza, waliofungwa na roho za kichawi, waliofungwa na roho za mizimu, leo wanaachiliwa, wanachomoka, Shujaa wa imani, leo nabadilisha maisha yako. Mradi umekanyaga mahali hapa, kila kamba za mauti leo nazitikisa, kila minyororo ile ya kuzimu iliyoshikilia nyumba yako, iliyoshikilia ndoa yako, iliyoshikilia afya yako, paza sauti yako, inua mikono yako juu, sema achia. Wanaachia nyota yako, wanaachia ndoa yako, piga kelele viwanja vyote, kuna nguvu inatembea. Sema achia haraka, achia mali zao, achia afya zao, achia uchumi wao, achia baraka zao, achia haraka, achia haraka. Wewe shetani uliyeshikilia uchumi wao, uliyeshikilia mali yao, leo achia. Uwepo wa Mungu umetawala mahali hapa. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Uwepo wa Baba aliye juu mbinguni umekaa mahali hapa. Hakuna uchawi wala uganga utakaosimama kwenye maisha yako. Hakuna laana juu ya Yakobo, hakuna laana juu ya Israeli. Na wewe leo ni Israeli, ni Yakobo wa leo. Naamuru leo kila laana, kila mikosi, kila uchawi, kila mizigo leo, leo inakuachia. Piga kelele, sema achia, sema achia. Hiyo inakuachia, uchawi inakuachia, uganga unakuachia,